Huu hapa ni shule ya sekondari Saashisha, yenyewe ilipokea jumla ya shilingi milioni 477, 79, samahani, milioni 479 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili na ujenzi wa nyumba ya walimu. Ni nyumba moja lakini tunaita 2 in 1 kwa maana inaweza kuingia familia mbili. Vile vile kuna madarasa manne pamoja na matundu ya vyoo 10 kwa ajili ya wanafunzi, na mpango wetu hapa ni kuitanua shule kuwa na kidato cha 5 na cha 6 hapo baadaye baada ya miradi hii kukamilika.
Wewe ndo mkandarasi.
Ndio.
Kwa nini umechelewesha mradi?
Kuna changamoto kidogo ambazo zilitokea. Kwa mfano, kuna mabati yali material eh?
Hii kazi sio ya mabati.
Yani kabla tuja nani, ndio.
Hii hapa hii. Mabati ni juu.
Ndio.
Kuna kukamilika, madirisha hayasubiri bati. Hayajakamilika. Huku kwingine si ndio wewe? Hakujakamilika. Sababu ya msingi wa kufanya kazi imechelewa mpaka leo.
Ndio na kuelezea kwa Disemba kidogo kulikuwa kuna mambo ya hali ya hewa. Sasa material kuyapata kutoka kwenye maboro piti ikawa yana changamoto kidogo.
Hali ya hewa ilikuwaje?
Material kuyatolea boro piti, kwa mfano mchanga tunaupatia Arusha.
Hali ya hewa ilikuwaje? Mpaka Disemba ulikuwa kwenye hatua gani? Mpaka Disemba ulikuwa hatua gani?
Tulikuwa kwenye kupaua,
Kupaua. Kupaua kunahitaji bati, kunahitaji mchanga.
kunahitaji plaster ilikuwa bado tujapiga,
Nakuuliza swali, kupaua kunahitaji bati, kunahitaji mchanga.
kunahitaji bati.
Mkataba wako unaonyeshaje? Uwe tarehe 10 na ngapi umekabidhi?
Tarehe 7 ilikuwa
Mpaka sasa hivi hujakabidhi kazi. Unataka kukabidhi lini?
tunataka kukabidhi mwezi wa 3, mwezi Mungu akijali.
Kwa ndo 75% mwezi wa 3.
Ndio
Engineer, site visitor book iko wapi?
Ndio.
ina
Mli recommend nini?
Yeah, tumerecommend vitu vingi sana na hata hivyo
Shida hapa ni nini?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa shida ni mkandarasi.
mheshimiwa.
Mkandarasi huyu hafanyi kazi kulingana na maelekezo ya engineer, hafanyi kazi kulingana na mkataba. Yaani haishi hapo of course, nafikiri labda na kazi nyingi maeneo mengine. Kwa hiyo hii kazi yetu haipi kipaumbele. Ndio maana unaona mkataba umeisha toka mwezi Januari tarehe 7 mpaka leo kazi haiendi.
Sasa hivi unaitwa nani?
Na tumekuja mara nyingi, hata recommendation za Mheshimiwa DC ilikuwa ni kwamba huyu anyang'anywe kazi hii.
Sumai. Masumai Kimomo. Kwa sababu mimi unajua sijaomba site visitor ili ni sign.
Recommendation za mwisho.
Nimeomba ili nikague hao waliokuwa wanapita kukagua huu mradi wamerecommend kitu gani. Mradi huu ambao ulitakiwa ukabidhiwe mwezi wa kwanza mpaka sasa mwezi wa pili tarehe 24 uko 75%.
Kwa hiyo
Hatuwezi kukubali hili. Alafu mbaya zaidi kwenye mradi ambao Mheshimiwa mbunge amepambana, kuna jina la mbunge, alafu kwenye kata ambayo anatoka mwenyekiti wa halmashauri.
Na huyu tumemweka ndani mara ya kwanza.
Wewe unataka hawa viongozi wetu kesho na kesho kutwa uwatengenezee wakati mgumu hawa.
Asikii. Hapana.
Sisi tunataka kumsaidia Mheshimiwa Rais, tumsaidie mbunge, tumsaidie na Mheshimiwa diwani. Sawa bwana?
Ndio.
Safari hii hatukukamati. Kama ulikuwa unatarajia tukukamate, hatutokukamata. Lakini tafuta mkandarasi kwa ajili ya kuja kumalizia ndani ya hizo siku 7. Uwezo wako umefika mwisho. Thank you for your service. We wish you all the best.